Mara nyingi sio kila mchezaji mzuri utakayemnunua anaweza akaperform. Anaweza akawa bora ulipomuona, lakini akaja kwako asiperform. Kwa nini shida yetu sisi tutakuwa sio wavumilivu? Mchezaji umemwona ana perform, kaja kwako haja perform, anakuwa mbovu kabisa. Yaani tukubaliane, Simba na Yanga mashabiki wanachama, uvumilivu wetu ni mdogo.
Sahihi kabisa.
Niliona kwenye game ya kipindi Faisal yupo na Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anaonekana mbovu. Watu wakaambia mchezaji gani? Mmemtoa wapi? Watu mpaka wanalia michozi. Ila Aziz Ki huyo kaja kugeuka kuwa neema. Umeona? Kwa nini kuna changamoto hizi kwa hizi?
Hii changamoto unayosema ipo. Lakini mimi kwa Faisal sioni kama kutakuwa na changamoto yoyote kwa sababu kutoka na alivyoanza amecheza alianza Singida sio ile ya kwanza ile Super Star ile ya kwanza ile.
Oh.
Amekuja Yanga ameperform vizuri, mechi zote amecheza vizuri, ameenda Azam amecheza vizuri. Bado hadi sasa bado yuko vizuri. Na kingine umri wake bado ni mdogo sana. Bado ni kijana mdogo, ana nafasi kubwa ya kutumia nafasi ya umri wake, akacheza mpira vizuri na akaperform vizuri. Sidhani kama anaweza kaenda Simba akasema ndio kiwango kapotea. Sidhani. Bado mimi na uhakika kwa umri wake ana kiwango, anaweza kaonyesha kiwango chake vizuri tu bila shaka yote.
Okay. Chama kafanyaje mzee?
Umwambie ni hivi, nilikuwa na mambo kama mchezaji kuperform kwenye timu inawezekana. Chama amewekewa mabango. Chama sema kwenda kwa akachukuliwa Simba kwenda kwa jamaa kama za mkataba kama kakopa, lakini wameweka mabango mpaka chooni, au sio bwana?
Kuna mtu
Wameweka sehemu zote kwa kumtaka Chama. Chama anafika unamuingiza dakika 10 ambazo zimebakia kuisha mpira. Ina maana kwamba hawa watu washabiki au wachezaji wanaokwenda sehemu kwamba ni wazuri.
Bana huyu kalani.
Kweli ulichoongea kwamba wanaweza kwenda kwenye timu akaperform au akawa mbovu au akawa mzuri, inawezekana.
Njoka.
Ninachotaka niseme ni hivi. Kwa upande wa Fei, kwa nini watu mpaka washabiki mpaka wa vyombo vya michezo wanaongelea mambo ya Faisal kwamba hawezekani? Inawezekana tu Faisal kwenda Simba kwa sababu tayari tumemalizana naye.
Bwana mzee, ngoja mzee ushamalizana naye. Basi sikiliza kwanza, subiri kwanza. Ataendelea mzee wangu, ataendelea vizuri. Ila kwa mujibu wa maelezo ya mzee Faisal washamalizana naye.
Biashara mapema asubuhi.
Yaani hiyo ni kuingia tu na kuingia kugonga mpira na kufanya vitu vyake. Lakini tumemalizana naye. Japo watu wanaongea mpaka washabiki, hata wewe hapa nadhani unajua kwamba anabaki Azam. Kubaki Azam anabakishwa na kitu gani? Faisal hataki kuchezea Azam kakataa. Hataki kurudi Yanga kakataa. Aende basi Ulaya.
Unashabikia timu gani dada?
Mimi nashabikia Simba Sports Club.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Husna Simba.
Husna Simba. Huyu anaitwa Husna Simba.
Ndio.
Haya, tupe mkakati wa Simba msimu ujao. Simba itakuwaje msimu ujao? Waambie wana Yanga wale.
Wewe kelele ndio hatutaki.
Msimu ujao Simba kwa kweli yani iko vizuri.
Waambie.
Kwa sababu tulipoishia tunaenda kumalizia. Kwa sababu msimu ulioisha hatujaishia pabaya na hatujafeli.
Mmefungwa na mtani wenu.
Na nani? Sasa mtani si hata kitufunga yeye, sisi anatufelisha kwenda wapi?
Ah, nyie hamna mpango na mtani tena.
Sisi hatuna mpango naye. Na sisi hatusajili kwa ajili yake.
Ah, kwa hiyo mtani anawafikiria nyinyi, nyinyi hamna mpango naye.
Sisi hatuna mpango na yeye.
Ndio maana wachezaji tumewapa wachezaji wengi.
Sisi tunasajili kwa sababu ya kimataifa.
Chama, Mwenda, nani.
Mwaka juzi, msimu wa juzi tumeishia nafasi ya 3. Tumebomoa kikosi, tukatengeneza kingine.
Kingine. Na mkibomoa mnabomoa.
Vizuri tu. Hatuna huruma.
Twende.
Tumetengeneza kingine. Msimu ulioisha nafasi ya pili. Tena nafasi ya pili yenyewe ni dakika za mwisho. Wewe mwenyewe si umeona? Pointi moja ni watu wanagombea.
Na finali juu mmecheza.
Yaani finali zote tumecheza tuseme. Kasoro ile nyingine tuliwaachia wadogo zao, si dada zao ile nyingine.
Dada zao kina nani?
Wale Singida wale.
No. Bas.
Tumewaachia.
Bana, kwa hiyo Yanga wale dada zao.
Wale si dada zao wale. Wewe hujui au?
Ah, wewe.
Wewe hujui?
Mimi mbona mimi sikumbuki sasa ndo unaniambia.
Wewe walikuwa wanasema kuna ndugu zao, kuna wachezaji wa kimataifa wamewaweka pale, eti wamewabadilisha uraia ili wawe wa Tanzania. Msimu huu aje wawachukue. Matokeo yake wamewakana, so walipo Simba.
Kumbe Soa alitakiwa kwenda Yanga.
Walikuwa washasema kashamalizana na Yanga, si walisema kamalizana na Yanga?
Hawana hela. Hela hawana.
Walimwahidi.
Yaani walikuwa washamaliza. Sasa dogo kaangalia.
Wewe utakuuzia Chama, Israel Mwenda ndio tutakuuzia. Hao sio
Hana nidhamu.
Kwani nyinyi mnasajili nidhamu au wachezaji?
400 zimetoka baba, 400.
Subiri, subiri, tuendelee hapo.
Kwa hiyo mimi hapa msimu huu, kama niliishia huko fainali mashindano ya CAF niliishia fainali.
Msimu huu
Sasa mwaka huu nataka kombe.
Kwa hiyo bwana, vilabu vya Afrika mtani wako Yanga wajiandae.
Sisi wajiandae tu kimpango wao, sio sisi. Yaani sisi tunaangalia huko. Sisi hawatufikii kwa lolote. Na makombe 30 na ngapi sijui, anawajua nani huko? Wanakuja kupokelewa wageni hapo airport, wanaulizwa, wanasema tunaenda kucheza na Yanga lakini hatuwajui, tutawajulia hapo hapo uwanjani.
Huko huko. We dada,
Lakini akiambiwa Simba anakwambia yani huko tunakoenda ni pagumu.
hii story. Jamaa mnasikia wana Yanga?
Au uongo?
Sasa nakwambia katika forward tulizosajili Simba. Kwanza huyo Soa ndio forward bora katika Tanzania. Kaja miezi 6 tukafuka, cheza mechi 13 goli 13. Wewe kama ni mtu hatari sana wewe.
Utapata wapi striker kama huyo?
Hapo anakwambia eti leo nidhamu nidhamu.
Hata huyo kwetu wa Simba nani sijui ana goli 16, lakini yule aliyokuwa bora ni huyu tuliomchukua kutoka Singida. Kaja dirisha dogo, kacheza mechi 13 goli 13.
Hatari.
Huyo ndio forward. Watu kuja kwa mtu watu Yanga hana hata forward mwenye goli 15 mpaka pamoja na chukua ubingwa.
Wao wanasema kwamba
Watu wamecheza mechi 20 sio 30.
wao wanasema Soa hana nidhamu. Mbona Morrison aliwafanyia utovu wa nidhamu, wamemrudia mara mbili? Mara mbili wamemrudia na alikuwa mtovu wa nidhamu. Mbona wamemrudia?
Wakaenda mpaka kafu.
Kuna mtu mtukutu kama Morrison?
Hajawahi kutokea.
Mbona wamerudia? Leo hii hana nidhamu, we mwalimu wa nidhamu au timu? Tunatakiwa wachezaji, sio nidhamu. Nidhamu kamfundisha baba yake, kama kashindwa imeshindikana.
Na.